Yaani Januari ya mwaka wa 2025. NECTA, Baraza la Mitihani la Tanzania, ambalo linahusika na utoaji wa matokeo ya kitaifa. Kama bado hujaweza kufahamu kupata matokeo hayo ya mwaka wa 2024, utatakiwa kuingia kwenye kivinjari cha Chrome ama cha Google Chrome kama nilivyokizungushia box jeusi hapo, na ukishabofya hapo kwenye uwanja wa kusearch, yani hapa nikizungusha kwa duara jeusi, utakuja kuandika necta.go.tz. Utaandika hivyo necta.go.tz kama kwa herufi ndogo, andika hivyo kwa herufi ndogo, na ukisha search itakuleta moja kwa moja kwenye ukurasa wenyewe wa NECTA. Ukishafika hapa upande wa kushoto kabisa kuna vimistari vitatu, utabofya hapo, na ukishabofya hapo moja kwa moja utakuta option hizi. Sasa ili kuweza kutazama matokeo utatakiwa kuja kwenye sehemu imeandikwa results. Results. Na hisi unaiona hapo nimezoom. Ukibofya hapo utashuka chini na utakuja sehemu imeandikwa SFNA kwa matokeo ya darasa la 4, na matokeo mengine utayakuta hapo chini. Sasa kama ni matokeo ya darasa la 4 ya mwaka 2024, basi utabofya kwenye SFNA. Na ukishafika hapo itatokea linki chini ya mwaka wa 2024, kuna linki imeandikwa results link 1, utabofya hapo, na ukishafanya hivyo utakuja kuchagua mkoa, utabofya mkoa ambapo mtoto wako amemalizia hilo darasa la 4. Na ikishatokea hivyo utakuja tena kuchagua wilaya, yani utakuwa unafuatisha hizo hatua na moja kwa moja utakuja kupata matokeo hayo ya mwaka wa 2024. Ukishabofya wilaya zitatokea shule mbalimbali, utatafuta shule yako utaibofya, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umepata matokeo hayo. Utaangalia jina la mtoto, lakini mbele yake utakuta matokeo ama maksi ya matokeo hayo. Usisahau kusubscribe channel yetu.